Palipo na mtawa. Basi ndugu zangu wapendwa, masista wadogo, dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi na wadau wote, wadau wa hawa masista, tukiwepo sisi ambao tumejumuika nao katika huu uzinduzi wa jubilei zao pacha. Lakini tutakapoanza kuhubiri utaona ninyi mna jubilei pacha tatu. Ndugu zangu wa mapade, ninyi watoto wadogo na Wakristo wote ambao kama mkuu wa shirika alivyosema, kuna sisi wabatizwa na wasiowabatizwa, ambao tuko hapa pamoja kushuhudia tendo hili kuu la uzinduzi wa jubilei. Sio jubilei yenyewe au jubilei zenyewe, bali ni uzinduzi tu, ni mwanzo. Ndio maana la mgambo limepigwa. Tunaitwa tujiandae pamoja na hawa dada wadogo wanaotarajia kwa hamu kubwa kutimiza miaka 100 ya shirika lao na pia miaka 25 ya tangu novisiati ya Baraka Novisiati yaanzishwe hapa jimboni Same, kitu ambacho kilijaitwa baadaye ni kanda ya hapa Tanzania, lakini ina jina lake rasmi, kanda ya North Eastern Region of Tanzania. Kwa hivi ninyi wapendwa, Sister Agatha pamoja na masista wako wote, tunawahongeresha, tunawapeni hongera sana kwa kazi kubwa. Tunawapongeza kwa ujasiri wenu wa kuona mbali, na mwaka mmoja kabla mnapenda kuzindua ili hatua kwa hatua muweze kutimiza hiyo ndoto yenu. Mnayo ndoto. Kwa hiyo sisi tunawapongezeni sana, na ndio maana sio sisi tu wanasame, lakini utaona pia na mapade wa Arusha wamejaajaa hapa kwetu. Lakini pia na mapade wengi tu, masista wengi tu, walei wengi tu wanafuatilia ibada hii kupitia Radio Maria na ile redio nyingine si kutoka Arusha ambayo mmeitaja, ambayo sijaipata vizuri katika ufahamu wangu, lakini kuna watu wengi bila shaka wanafuatilia, na mapadri wa Same pia wapo kwa kiasi chao wana ambao mmeishi nao miaka zaidi ya 25 hapa. Kwa hivyo wapo sio kidogo ninavyoona mimi. Na Wakristo wa Same mmejaajaa. Najaribu kuangalia kazi iliyofanyika kwa miaka zaidi ya 25. Najaribu kuangalia. Kwa hivyo sisi kwa ujumla wetu tunawapongezeni. Na kitu ambacho mmekitaja kwenye ile risala pale mwanzoni ni kwamba kwa maana ya novisiati mnao mpango wa kujenga nyumba ya mhudumu wenu, Kapilano. Mna mpango wa kujenga nyumba ya mhudumu wa ibada, yani pade anaishi maeneo yale. Kwa hivi ni maamuzi mazuri, ni maamuzi mazuri sana, na yataleta faida ya kiroho, faida ya kichungaji kwenu. Kwa hivi mimi nalipongeza wazo hilo, na lisiwe wazo tu, bali litimie mnapoadhimisha hiyo jubilei miaka 100, basi na hiyo miaka 25 jengo lenyewe lionekane. Jengo lenyewe lionekane, na Father bila shaka atafurahi sana kuwa na mahali anakoita ni nyumbani, nyumbani kwake. Mmeanza na hii kauli mbiu yenu kwamba mmeitwa kuwa mashahidi wa kinabii wa upendo. Mmeitwa na mmesema tumeitwa kuwa mashahidi wa kinabii wa upendo. Kwa maisha haya ya wakfu, maisha ya kitawa, thimu mliochagua ni sahihi kabisa, kwa sababu watawa wanajulikana kwa neno hilo la upendo. Ukiondoa upendo ni kama hampo. Hampo. Mnanisikia mara kadhaa ninasema mtawa ambaye ananuna nuna, yani hawezi akatimiza ile azma yake ya kwamba ni mtu anayeeneza upendo wa Kristo. Na tena kwa mwanamke, mtawa mwanamke ambaye amenuna nuna, ameotesha ndita katika uso wake, hawezi akawa ni kivutio kwa yeyote. Huwezi kuwavuta watoto wadogo, huwezi kuwavuta vijana wakusikilize, waje waone kitu unachokisimamia, thamani ya maisha yako. Huwezi kuwavuta kina mama, huwezi kuwavuta wazee kama sisi, Huwezi kumvuta yeyote. Kwa hiyo mtawa ni upendo, ni reflection ya upendo wa Kristo, na upendo ambao ulimsukuma Mama Kevina, Mama Kevina akaamua kukubalia lile ombi la wale wasichana waliokuja kumwomba kwamba tunapenda kuwa masista kama wewe. Kumbuka Mama Kevina ni sista aliyekuja nchini Uganda mwaka huo 1923, na pamoja na masista wenzake wakaishi upendo wa Kristo, Wakaishi upendo wa Kristo kuwahudumia watoto hasa na akina mama. Na ndio maana wakawa na zile shule za maarifa nyumbani, mama umfundishe namna kutawala nyumba, namna ya kufanya nyumba iwe ni nyumba ni ina joto la kutosha, kwa maana ya upendo wa Kristo unatawala nyumbani, na kunakuwa na usafi na nini, kila kitu kwenye order. Na mama akishaimiliki nyumba, maanake nyumba iko vizuri, nyumba inakuwa na upendo. Watoto kama wa kike hawa mnafundishwa maarifa nyumbani, mnafundishwa namna adabu za nyumbani na nini. Kwa hiyo mnakuwa ni watu wa upendo. Ndivyo alivyofanya Mama Kevina kwa maisha alikuwa anaishi. Lakini kumbuka kuna injili ambayo inamuongoza, sio kwamba tu anakuja tu kufanya vitu vya NGO. Anayo sababu, kuna kitu, kuna push, na hiyo push ni ule upendo wa Kristo pale. Hiyo ndio push.
Hakuwa anafanya kazi ambayo hata wengine wengi tu wanajifanya wanajitolea kwa majitoleo wengi tu, lakini hawana hiyo pushi ya Kristo. Sasa Mama Kevina alikuwa na hiyo pushi, ametoka nchini kwake Ireland wakati ule, akaja pamoja na masista wenzake na akaona cha kufanya. Akaona kwamba yeye ni instrumento, anaweza akawa ni instrument of change katika nchi ya Uganda. Na wale hata wengine kama kulikuwa na Watanzania, wamesema kulikuwa na Mtanzania mmoja na ndiye aliongoza ule ujumbe wa kwenda kumwomba kwamba sisi watoto wa kike wa hapa Uganda pamoja na Tanzania basi na Kenya tunapenda kuwa kama wewe, tuwe na upendo huwe, tusukume na msukumo ule ule wa Kristo, tuwe kama wewe katika huduma, tuhudumie watu kwa upendo wa Kristo. Na mtu akija, hata ungekuwa ni wewe yeyote kati yenu masista, amekuja kuambia nataka tuwe kama wewe, ungekataa? Tunataka tupendeze kama wewe. Hasa utakataa kwa sababu gani? Na Mwenyezi Mungu kumbe anapowasukuma hawa waje kukueleza jambo hilo, wameshaona na Mungu ameshaona ndani mwako kuna nguvu fulani ulio nayo, kuna kipawa fulani ulicho nacho. Kwa hiyo hawa wasichana ulisema wanane hawakuwa ni hivi hivi tu, wametumwa na msukumo wa kimungu pia. Wametumwa kwa sababu wanaona kitu ndani ya Mama Kevina, wanaona kipaji fulani. Wote mnaweza kuwa na upendo masista wangu, mkawa na upendo wa ajabu, lakini kuna mmoja wenu amewazidi kidogo, lazima. Na kati ya wale masista 8 au 9 waliokuja, Mama Kevina alikuwa na kitu cha kipekee, na hao wasichana wa Kiafrika Mashariki wakaona huyu anaweza katuvusha, anaweza katufanya tukawa kama wao, halafu tukaendeleza upendo wa Kristo kwa watu wengi ambao Mungu amewapanga mbele yao. Na Mama Kevina sidhani kama alishangilia sana kurukaruka kwamba sidhani, maanake ni kazi, kuanzisha shirika ni kazi, ni kazi kubwa. Bila shaka alifanya mazungumzano labda na askofu, mmemtaja jina, na kwamba atapata uwezo wapi, kwa sababu pia kuanzisha watu wanakutegemea wewe, wako kundi la watu liko na wewe kwa miaka na miaka ya matayarisho. Kuna fedha zinahitajika, kuna huduma inahitajika, kuna mafundisho yanahitajika, kuna masomo yanahitajika kwa hawa watu, kuna kisomo cha juu kinahitajika kwa hawa watu. Atapata huo uwezo wapi? Bila shaka aliwaza sana, lakini unapowaza hasi na chanya, unaona kwamba chanya imezidi hasi, halafu nasema nitajaribu, ninaweza, Mwenyezi Mungu namwachia jambo hili Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndipo alipoanza kuwaambia wale wasichana waliomuomba, basi njoni, come and see, come and see, njoni muone tunavyoishi maisha yetu sisi kama masista, njoni. Sio maisha ya kificho, ni maisha ya wazi, njoni. Wakaenda, bila shaka walifurahia. Bila shaka walifurahia maisha yale, kwamba ni maisha ya upendo. Wanaona masista wanavyopendana, wanaona jinsi wanapenda watu, kuhudumia watu, kuhudumia watoto wadogo ambao ni watoto si wako. Maanake watu kawaida, unapoangalia sisi ambao ni tumekaa pembeni, tunaona jinsi mnavyopendana, mnapenda watoto wenu, tunaona na upendo huo mkubwa mnavyopenda watoto wenu, watoto wa kuzaa. Je, unampenda sawasawa huyo wa kuzaa sawa na kama ni mtoto wa mtu wa mwenzio? Sidhani. Wapo wanaojaribu, lakini sidhani kwamba ndivyo ilivyo. Na hizi nyimbo zinazoimbwa za kulaumu mama mdogo, mama mdogo ananitesa sana sana. Kwa nini? Tena ni mama yako mdogo, lakini anakutesa. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio kuzaliwa naye, hajakuzaa. Lakini sasa Tuache wimbo huo, turudi kwenye masista hawa. Hawa masista wawapende watoto na kuwainua na kuhakikisha kwamba lazima mpate elimu nzuri, mpande mwende mpaka mfike chuo kikuu huko. Kwa nini mtoto amekuzaa wewe? Na anapenda ufanikiwe. Wanapenda mfanikiwe sana. Au wanakuja masista hawa wanakuanzisha nyumba ya watoto ambao basi tuweke kwa kizungu kwa Kiswahili sijui kwa kweli, physically challenged. Ukisema ni walemavu unakosea, yani ni namna ni kama unakosa heshima fulani, lakini physically challenged. Yani kuna changamoto fulani mlionayo. Watoto, naongea kuhusu ninyi hapa mmekaa pale kwa mkono wangu wa kushoto. Masao wawapende, wawafurahie, wawainue, wapatie mazoezi ya viungo, mpendeze, mwende shuleni na nyie mfanikiwe. Unafikiri kila mtu anaweza kufanya hivyo? Watoto na waulize nini? Ni kila mtu anafanya hivyo? Kwa nini mmefurahia kukaa na masista? Anyoshe kidole mmoja aseme, kwa nini mmefurahia kukaa Mother Kevina Center? Nani anataka kuongea kitu? Karibu, njoo kaseme. Wewe pale umenyosha kidole, njoo. Au una changamoto kubwa, njoo tu. Kama unaweza kutembea, njoo. Njoo tu, usiogope wala hata kidogo usiogope. Ehe, njoo mwanangu, hebu sema ni kwa nini?
Ni kwa sababu masista wetu wanatupenda.
Mmesikia? Kwa sababu masista wetu wanatupenda. Hongera sana, nenda kakae. Na jibu amelitoa moja kwa moja, kwa sababu masista wetu wanatupenda. Na kukaa na hawa watoto sio kitu rahisi, niwaambie wapendwa, hata kidogo. Hata kidogo. Mimi nakuja siku moja moja kuwatembelea, ni siku moja moja. Lakini ninyi mnakaa na masista muda wote. Na upendo wa siku moja, naweza kuonyesha upendo wa siku moja ukanipenda na mimi, lakini ni wa siku moja. Ni wa siku moja. Sasa nyinyi ni wa kila siku, ninyi masista, kila siku kuwasaidia hawa watoto hawajiwezi. Wakati mmeona wenyewe, na sio sikuongea kijana wangu ulemavu wako au nini, hata kidogo. Na sikukuita mbele kwa sababu hiyo, nilikuita ili useme kwa mdomo wako kwamba masista wetu, umesema masista wetu, sisi watoto, masista wetu wanatupenda. Basi upendo wa Kristo uenee na uambukizwe. Kwa hiyo ninyi masista ni waambukizaji, Ninyi hapo ni waambukizaji wa upendo wa Kristo. Na mkikosea tu mkaanza kununa, mjue itakula kwenu. Itakula kwenu. Ninyi muendeleze upendo wa Kristo, muambukize kwa watoto, kwa wakubwa, kwa viongozi wa serikali, waone mnawapenda. Wengine kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu kuna vikwazo vingi vinafanywa na watendaji fulani wa serikali, vikwazo. Mimi nisingethubutu hata kidogo nikiona upendo ule, maanake ni kazi ya serikali. Lakini serikali wakati mwingine wataona tu namna kuvuna TRA basi kuvuna kutoka watoto wale. Ni wrong, is wrong. Ninyi watoto kikawaida kabisa mpasha kuangaliwa na serikali. Na serikali zingine za dunia huwa zinatambua mchango wa masista kama ninyi. Kazi mnajitolea ni majitoleo. Sasa mimi kama mzee ambaye unaongoza makundi kama haya, unasikia mara wamekuja watu wanavizia waone kwamba kuna nani ambaye sio Mtanzania. Yaani masumbuko ya huyu mtu ni kwamba ni mtu ambaye sio Mtanzania anafanya huduma kwa Mtanzania.
Haya, wakigundua tu wewe ni Mkenya, tayari trouble. Wakigundua wewe ni Mganda, trouble. Wakigundua, jamani. Kweli serikali ambao ninyi wabunge, tumieni haki. Tumieni haki kwa watu ambao wanatenda wema kwa Mtanzania, aweze kuwainua watoto hawa bila kusukumana mahakamani. Ni kutambua tu, ni kutambua hawa wapo kwa gundua. Sisi tumetembea nchi zingine za dunia, unaona jinsi ambapo hata wewe unafanya biashara, lakini ukitoa percentage, unadhani si wanaamua percentage ngapi kwa ukiwa Marekani, ukitoa percentage mpaka 10 ya kipato chako, ile ni bure. Because you are doing charity, charity. Charity ni majitoleo. Na ndio sisi tunaishi kwa namna hiyo, tunapata kabahati, tunapata vidola 10, vidola 5 vinatoka. Ni charity. Ni charity, ni vitu ambavyo serikali ya kule Marekani inatambua kwamba mtu anayefanya wema kwa watu wengine ambao wana mapungufu zaidi, ile hupasi kutozwa tozo, kodi. Kwetu kila kitu pesa, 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 ili tupate. Serikali imekusanya sijui mabilioni, matrilioni, alafu wanajisifu, lakini huku kuna watu wameteseka kama watoto kama wale, hakuna anayewaangalia. Wapendwa masista, pamoja na changamoto zipo, changamoto hizo, endeleeni kutenda wema. Endeleeni kutenda wema. Ninyi mapadi, kwa kweli tunapita vipindi vigumu wakati mwingine. Endeleeni kutenda wema. Mungu yupo. Endeleeni kuhudumia watu na bila ubaguzi. Awe si ni Mkenya, ni Mganda, ni Mtanzania, ni kabila lote, ni Wamasai, si ni wa nini, ni wa Makonde, ni wa kule magharibi kule ni Wasukuma, ni kule ni Wahaya, ni Wapare, bila kusahau Wapare. Tuwahudumie kwa upendo. Na tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu, na wala hatumsaidii mtu yeyote. Kuna wakati nyie viongozi wa serikali mnasema kwamba tuna kanisa linasaidia sana serikali. Sisi hatusaidii mtu. Kwa sisi tunafanya kazi kwa sababu ni utume wetu. Tuna msukumo wa ndani, tuna upendo wa Kristo unatusukuma. Lazima tutumike kwa ajili yenu. Lazima tutumike. Mtupe zawadi, msitupatie zawadi. Sisi kazi yetu ni kutumika. Brother, unaniangalia. Kazi yako ni kutumika. Kazi yako wewe ni kutumika tu mpaka mwisho. Na nasemaga, si wala sio utani, sio utani, nasemaga tu tuendelee kuhudumia, tutumike hivi kama mshumaa unavyowaka. Mshumaa unawaka pole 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 pole, unapungua, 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 unapungua jinsi miaka inavyoenda, jinsi muda unavyoenda pia mpaka unazimika. Na kuna mapade kadhaa kati yetu wameshazimika. Wameshazimika. Masista waliozimika ni wengi. Yaani unaenda tu na miaka yako na upendo wako tu hivyo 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 hivyo. Haya, baadaye kumbe kuna kuchoka kwenyewe. Kuna chochote kile ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya mtu basi unazeeka, unapungua nguvu zako, na nguvu zako zinahamia, kwamba upendo wako ni nguvu zako, na umehamia kwa wengine. Umeweza kuinua watoto kama wale, wakainuka wakawa ni watu bora duniani, watu bora katika maisha. Ni furaha yetu. Mimi nafurahi sana tunapohudumia ndugu zangu ninyi Wanasame kwa ujumla wenu na kwa kanisa la Tanzania, nafurahi. Lakini nachokaga pia, nikwambieni ukweli, nachokaga vibaya sana. Lakini kwa ajili ya upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika bila kuchoka. Hiyo ni kauli mbiu ya kina mama WAWATA. Kwa upendo wa Kristo kina mama, ndio tutumikie na kuwajibika. Kina mama mnawajibika. Hiyo sina neno na ninyi. Sina neno na ninyi kwa sababu ndio mnafanya kanisa letu liwe hai. Liwe hai. Tutumikie tu na kuwajibika kwenye familia zetu, kwenye kanisa letu, na niye ni msingi imara, msingi imara wa kanisa la Mungu. Na kutumika hivyo mpaka na nyie muwa mnazimika pia. Sio mapadi na masista, mshumaa unazimika. Unatumikia mpaka unazimika. Halafu Kwa watawa, tofauti na ninyi watu wa ndoa, kwa watawa hawa wanatumika. Ni kama juzi tulienda kule Bukoba, tukapelekwa kule Kashozi. Kashozi kuna masista wale wa Bene Maria si wanani. Basi unaona watoto wale wa mama wazee kabisa wanatembea kwa shida. Nasema mama, baba askofu, asanteni kwa kuja kutuona. Yani kweli waliridhika kweli, wakapiga na magoti wapate. Hawawezi kupiga magoti, wameshachoka eh? Lakini wanasema, unaona anajitahidi, mwambie mama wacha tu sasa. Anapiga magoti mpaka chini, mama maskini wa watu. Naongea habari za Kashozi, tulienda kule sisi maaskofu kwa mafungo yetu, lakini watupeleka nyumba ya mama wazee, masista wazee. Wanasema sisi hatujawahi kuwaona. Sisi hatujawahi kuona, sisi tunamfahamu tu Askofu Roma na Askofu Kilaini. Basi sisi nyie wote eti Tanzania kuna maaskofu 34, sisi hatujawahi kuwaona. Kwa hivyo tunafurahi tunaona kwa macho hivi. Halafu wengine nasema sasa, bwana, unaweza kuacha mtumishi wako akaondoka kwa amani, kwa maana macho yangu yameona kama wokovu hivi kwa kutuona sisi. Nikamwambia, oh, sister, usitende dhambi kwa kusema umeona macho yako yameona wokovu. Sisi sio waokozi. Mwokozi ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Sema, lakini Yesu mnasema kwa niaba yake. Wana akili, eh? Wana akili mama wale. Kwa niaba yake. Basi nikasema kwa neno hilo sister, sisi hatuna maneno. Sasa turudi kwenye neno la siku ya leo. Neno la siku ya leo, unajua mimi ninaguswa na hili neno la Injili kwamba amri yangu nawapa, mpendane. Unaona Yesu anavyo, yani ni kitu, neno moja tu, amri yangu nawapa ya penda ninyi kama vile nilivyopenda. Basi unaona ile neno ambalo nilikuwa naongea kuhusu huduma ya upendo ni hiyo hiyo, ni amri ya Kristo. Ametuagiza kama kanisa, amewaagiza kama watawa, amewaagiza kama mapade, amewaagiza kama maaskofu, amewaagiza kama watu wa ndoa kwamba tupendane. Amri yangu nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Na anasema hakuna mtu aliye na upendo zaidi ya pale. Hayupo mtu anayetoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Mama kwenye vita, kwa mfano tunafuatilia vita vya Ukraine, hawa Warusi, Putin anavyo kwa kweli amesababisha mateso makali kwa watu wa kule Ukraina. Unaangalia jinsi watu wanavyoteseka, wamama wale wanavyoteseka, wazee ambao hawajiwezi kabisa. Lakini anasema mimi sitaki kutoka kwenye nchi yangu, ni mzee kabisa. Wanavuja damu, wamepigwa mabomu, wanavuja damu huku, lakini hataki. Anasema sisi hatutaki Warusi kwenye nchi yetu. Sasa unaangalia wala kina mama ameanguka na mtoto wake yuko kule, yani ameanguka, ameangushwa na mabomu, katoto kametupwa mbali kule, kanalia kule, na mama yuko hapa anatoka damu. Sasa unaangalia mama huyu, najiuliza mama huyu, mama anaweza kufa kwa ajili ya kujaribu kuokoa mtoto wake. Na wamama kwenye sasa, hawa ni watu wa ndoa. Baba mara nyingi sio baba, ni mama. Mama uko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wako, kuokoa watoto wako, na ni thamani ya hali ya juu sana, na ni dhamana kwa kweli ya hali ya juu sana kuokoa maisha ya mwanao au maisha ya mumeo, maisha ya chochote. Lakini angalia hapa, Yesu hafi kwa ajili ya mtoto wake. Angalieni tu, Hafi kwa ajili ya mtoto wake, hafi kwa ajili ya baba yake, hafi kwa ajili ya mama yake. Anakufa kwa ajili yako na mimi. Angalieni tofauti tu. Huyu mama wa Ukraina anakufa kwa ajili ya mtoto wake, lakini Yesu amekufa kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hivyo hakuna upendo mkubwa kuliko mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake ambao hawafahamu, ili wokovu ukufikie wewe, wewe wa kizazi cha leo na kizazi cha kesho na kilichopita. Hakuna mtu aliye na upendo zaidi kuliko yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu anatuita sisi ni rafiki, na mtakuwa rafiki zangu endapo mtafanya niamuruyo, yale ninayoagiza. Na sisi tumeagizwa, masista Little sisters, tumeagizwa, mmeagizwa na Bwana na Yesu Kristo kwamba mpendane na muwapende wengine kama mnavyojipenda ninyi wenyewe. Changamoto iko hapo. Na changamoto hiyo haipo kwa ajili yenu ninyi wenyewe tu, masista, little sisters. Ipo kwa ajili yetu sote. Lakini ninyi kwa namna ya pekee, kwa sababu ninyi mmetutangazia jubilei. Kwa hiyo kwa ajili yenu ni zaidi kwa kipindi hiki 2022 hadi 23, yani ninyi mko special. Na jubilei ni muda special. Ni kipindi kitakatifu sana. Miaka 100 sio kidogo. Hata ungekuwa ni mwaka mmoja jubilei ni, lakini hakuna jubilei ya mwaka mmoja. Jubilei ni 7 mara 7. Ni namba kamili. 7 mara 7. Tumeagizwa katika kitabu ya mambo ya Walawi. Ukifungua tu Walawi 25, anza ile aya ya 8 hadi 55, pale utapata maana ya jubilei. Mungu anaagiza watu wake kwamba Sabato, yani saba, Sabato moja mara saba, 7 mara 7 ni 49 kwa miaka, yani miaka 7 ndio Sabato. Sasa miaka 7 anaagiza Mwenyezi Mungu muadhimishe miaka 7 mara 7 inakuwa ni 49. Na hiyo ule mwaka wa 49 tu baragumu ipigwe. Ndio mwanzo wa sherehe, mnaanza kusherehekea. Baragumu kama mlivyotupigia pale ipigwe, na hakupiga vya kutosha. Huyo nani alipiga ile baragumu? Haikutosha. Haikutosha, ilikuwa tu mara mbili tu, purupu purupu, ikaisha. Ipigwe mpaka yani Same itetemeke. Ala. Tena mtarudia. Naomba yule aliyepiga arudie. Isikike. Na nyewe waandishi wa habari mchukue baragumu ikilia kutoka jimboni Same. Ndio. Inaenda kuletwa hiyo baragumu. La mgambo linalia. La mgambo likilia, mnatuarisha kwamba kuna jambo muhimu linakuja mbele yetu na tuko tayari kukabiliana nalo. Wafalme wa zamani hao wafumwa wa kwetu, wafumwa, kama kuna hata jambo kama vita, kwamba tunataka kuanza vita na maana ilikuwa ni vita vya kikabila, kupigana, linalia baragumu hilo la mgambo linalia, halafu watu wanajitayarisha, majeshi yanajiandaa. Haya ni majeshi ya kiroho, lakini sisi ya kwetu majeshi ya kiroho yanapambana hadi kieleweke mwaka ujao, muda kama huu. Piga hiyo nani la mgambo hilo. Hey, pigeni makofi. Pigeni makofi, la mgambo linalia, la mgambo linalia, la mgambo. Hiyo ndio baragumu yenyewe sasa. Sasa tumeshapata ujumbe kwamba kuna jambo, kuna jambo linakuja mbele yetu.
Ndiyo jubilei 7 mara 7, sabato mara hiyo 7 mara 7 ni 49, na mwaka wa 50. Yani ni mambo ambayo tutayaongea mwakani Kwamba mwaka wa 50 bwana sio mwaka wa mchezo, ni mwaka mtakatifu. Ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa Bwana na ni mwaka wa, kwa kweli kuna mambo mengi ya msamaha, kuna mambo ya kuto kama unajua kuna vitu vinaota kwa mashambani vyenyewe, vinaota vyenyewe tu. Wewe hujapanda lakini unaenda kuvuna. Nani kakwambia uvune? Hujapanda. Tuachie wale wadogo kabisa waokote vilivyoota vyenyewe. Lakini ambaye wewe una shamba lako halafu hujawahi kuotesha, lakini unaona kuna nani, kuna choroko, kuna mahindi shambani, unaenda unachukua. Nani kakwambia? Ile ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Mungu ana huruma na wale watu wadogo, ni kazi yao. Na usiulize kwa nini watu wadogo wanavuna kwenye shamba lako, kwa sababu wewe hujaotesha. Mwaka wa 50 ni mwaka wa baraka kwa wote. Ni mwaka wa baraka kwa wote, na usivune usichopanda isipokuwa maskini. Usivune ambacho hukupanda isipokuwa maskini. Ni mwaka wa kuanza upya. Yaani mwaka wa 50 mwakani ni kuanza upya masista. Na nimesema kwamba kuna jubilei hizi tatu. Kwa sababu jubilei tunayoadhimisha, jubilei ya kweli ni miaka 50. Sasa ninyi mnaadhimisha miaka 100. Kwa hiyo ni 50 mara mbili. Ni 50 mara mbili, kwa hiyo hizo ni jubilei mbili. Ni jubilei mbili. Na hii ya 25 mmeingiza hapo tu, hakuna jubilei ya miaka 25. Jubilei kwa sababu watu hawa wana wasiwasi hawataishi muda mrefu mpaka wafikie miaka 50 waone. Kwa hiyo wanapunguza kwa nusu yake miaka 25. Na ndio hiyo mnaadhimisha hiyo baraka novisiati. Wale yani ni jubilei ndio, lakini nusu jubilei. Ni nusu jubilei, ni watu ambao hawana uhakika wa kuona kesho. Sasa bwana, sisi tuishi kwa matumaini kwamba mtaona jamani. Hata miaka 50 mtaona ya jubilei ya baraka novisiati mtaona. Kwa hivi tuishi kwa matumaini hayo. Lakini jubilei itakamilika kwa ukamilifu wake pale sasa upendo wa Kristo utapodhihirika kwa watu. Yaani watu wasame, tuwaulize kama tumeuliza yule kijana yule akasema sisi masista ni wetu, ni masista wetu wanatupenda. Tuulize na watu wengine pia, msije mkasikia tule sauti moja. Tuulize na watu wengine, ninyi mnaona masista wa dada wadogo, nyie mnawaonaje? Mmesema mnawapenda? Mnawapenda? Sikusikia cha pili ulichosema. Wanapenda na nyie mnawapenda. Unaona? Tutauliza makundi mbalimbali. Tutauliza makundi mbalimbali kwa mwakani. Alafu na mimi mniulize na mimi pia, Mimi mzee wenu. Kwa sababu kuna, na ndio namalizia, kuna kitu ambacho kilitendeka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sio kwenye kitabu chenyewe, lakini jumuiya ya mwanzo kabisa ya wale mitume walikuwa ni jumuiya ndogo zaidi ya jinsi, walikuwa ni wachache. Kumbuka walikuwa mitume 12, mmoja akajiachia, mmoja akaondoka, wakabaki 11, lakini wakajaongezea wakabaki wakawa tena 12. Halafu yani tunaambia watu wote wawe ni mitume wenyewe na wale waliokuwa wale wafuasi wa Kristo, waliweka vitu vyote pamoja. Vitu vyote. Vitu vyao, fedha zao, mali zao, mashamba yao waliuza. Walikuwa na vishamba shamba hivi wakauza. Ploti za ardhi walikuwa nazo wakauza. Wakaweka vitu vyote shirika. Na kati yao hakuna aliyekuwa na mahitaji akakosa. Vitu vyote shirika. Vitu vyote shirika. Na wapo watu waliouza mashamba yao, wakachukua mahela yote wakapelekwa kwa mitume. Walikuwa wanakaa kijumuiya.
Kama tunavyosisitiza kwenye jumuiya ndogo ndogo, isipokuwa jumuiya ndogo ndogo hawaweki vitu vyao pamoja. Wapo waliojaribu, kama yule mzee mmoja wa kule, nani aliitwa nani? Alikuwa nabii, mtu si ni mtume, mnabii. Nabii Elia wa hapa kwetu Same. Yaani yule nabii alianzisha eneo kubwa, watu wote waje na wake zao na watoto wao. Halafu mashamba yao walime pamoja, nani, vitu vyote shirika. Hakuna cha kusema huyu ni mke wangu. Kulikuwa hamna sababu hiyo ya mambo ya kusema huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Vitu vyote shirika. Matokeo yake yalikuwa mabaya kwa kweli. Matokeo yake kwanza, yule nabii akafa, ile jumuiya ikasambaratika vibaya sana. Lakini pia baada ya kufa watu waligundua vitu vingi sana kwa yule nabii. Sisemi kama kwa kudharau mtu, hapana, lakini waligundua mambo mengi sana. Ule utitiri wa watoto. Kulikuwa na utitiri wa watoto, na ukiuliza kwamba hawa watoto ni wa kwake kabisa kweli, basi ilikuwa ni maneno mengi tu. Sasa turudi kwenye ili hadithi ya Matendo ya Mitume. Kwa hiyo vitu vyote wakaweka shirika. Hakuna ambaye alikuwa na mali yake mwenyewe aseme hii ni mali yangu. Vyote ni mali yetu pamoja. Lakini ukiendelea kwenye stori hii ya Matendo ya Mitume, wapendwa, kulikuwa changamoto zilishaanza kujionyesha. Changamoto kweli uongo? Kulikuwa na changamoto zimejionyesha kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Safira na mkewe, Wao waliuza shamba lao, alafu wakapeleka kasehemu fulani, wakapeleka mitume, na nyingine wakaficha. Sehemu nyingine walificha yeye na mke wake tu, lakini halafu mbele ya macho ya watu wakapeleka sehemu, wasema sisi tumeuza shamba letu na fedha yenyewe iko hapa. Mitume wakapokea. Hai, Petro akaangalia akasema, na ni hii tu kweli shamba zima mlizouza ni hizi tu? Akasema ni hizi tu. Akasema na zile zingine ambazo mmeficha zile. Sema hakuna chochote. Wewe mwanamke sema ukweli. Hakuna zingine? Amesema hakuna, ni hizi tu mheshimiwa. Ambia Roho wa Bwana, Ibilisi atakuingia sasa hivi. Ibilisi ambaye ashakuingia atakuingia sasa hivi tena. Akasema ni hii tu. Basi kwani alifika pale mlangoni kwisha, akaanguka chini. Mume wake akaanguka chini, wote wakafa. Kwa sababu ya udanganyifu. Kudanganya kwamba ni hizi tu. Kuna fungu ameweka pembeni, lakini wanadanganya ni hizi tu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna changamoto wapendwa, na hizi changamoto sio za kwenu tu masista wangu. Kuna changamoto ilishajionyesha tangu kwenye Agano Jipya, ndio mwanzoni wa Agano hili Jipya, kwa jumuiya ile ya Wakristo wa mwanzo. Sasa ninyi mmesema upendo, upendo daima. Ninyi hapo mmesema ni upendo tu, lakini hakuna kati yenu yanaweka kitu pembeni. Changamoto iko hapo, ndio nauliza, hivi vitu vyetu ni shirika kweli? Vitu vyetu ni shirika kweli? Au ndani ya jumuiya kweli viko shirika, lakini hakuna aliye na haki zaidi ya mwingine. Aliye na haki zaidi ya mwingine kwenye hiyo shirika. Ni kweli, yani ni upendo wa kidada kabisa, si wadada wadogo, yani tunapendana na nini. Kama ni hivyo, mbarikiwe sana na muendeleze hivyo. Kama kweli ni hivyo kwamba mko ni mali yote shirika na mnapendana kiasi hicho na kwamba hakuna aliye na mahitaji ambaye anakosa, endeleeni hivyo hivyo, ni kitu kizuri. Na mtakuwa mnakumbusha jamii ya leo, jamii ambayo inasaka mali. Jamii ya Tanzania sasa hivi inasaka mali kwa kila hali. Mtakuwa mnaielimisha hiyo jamii kwamba ni vitu vichache sana vinahitajika. Just the minimum. Angalia mtu ambaye alikuwa na vyote, lakini mwangalie katika ile. Alikuwa na vyote, Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Wafilipi, mkifungule sura ya 2 aya ya 6 na kuendelea, japo yeye alikuwa Mungu, hakuona kule kuwa Mungu ni kitu cha kung'ang'ania, kitu cha kushikamana nacho ule umungu, bali alijilegeza, alijinyenyekeza, sio kujilegeza. Yaani Yesu hajajilegeza hata kidogo. Alikuwa na utiifu, alikuwa na unyenyekevu. Alinyenyekeza akawa hadi mauti. Alikuwa mtii hadi mauti. Mauti ya msalaba. Mnaona pale msalabani pale. Mtu alikuwa na vyote, lakini alijinyenyekeza akawa mtii hadi kufa, hadi mauti, na ni mauti ya msalaba. Lakini sasa Mungu alivyompendelea, kila goti litapigwa. Na sisi hapa nani anaingia kanisani bila kupiga goti? Tunapiga goti. Nani? Kila goti litapigwa na kila ulimi utatamka nini? Kila ulimi utatamka Yesu Kristo ndiye Bwana. Basi. Na yule anayesema si Bwana, maanake wapo wale wanasema si Mungu, lakini wametaja kwa mdomo wao. Wamemtaja Mungu, wamemtaja Yesu kwenye mdomo wao. Kwa hivyo huyo ndiye Bwana wa vyote. Na Mtakatifu Francisco wa Asizi ambaye alipewa amri ya kwenda kujenga nini? Nyumba ya Bwana, kanisa la Bwana alijenge. Na kwa ufupi wa mawazo yake Francisco wa Asizi alidhani kwamba ni kanisa la pale Asizi, la pale kijijini. Lakini Mungu akamwambia la hasha, ni kanisa la kiroho. Ajenge misingi ya kanisa, ajenge nidhamu ya kanisa, ajenge upendo huu ambao mnasema, ajenge upendo wa Kristo usambae duniani kote. Na ndivyo alivyofanya Mtakatifu Francisco. Kijana yule alikuwa kijana tu, akawa na wafuasi wake, wakaeneza upendo wa Kristo kwa watu wa Asizi na nje ya Asizi, na mpaka ikafikia dada wadogo ninyi hapo mpaka ikawafikia 1900 si na kitu gani au na 1800 na kitu, wakati Mama Kevina huko Uganda alipoanzisha, alipoarrive na kuanza jumuiya yake ambayo baadaye mmezaliwa ninyi, na tutaona ukomavu wenu mwakani. Tutaona ukomavu wa dada wadogo mwakani 2023. Mungu jalia. Amina.